Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alhijabu laysa mujarrada khimarin yughatti ar-ra'sa wash-sha'ra ma'a dhuhuri al-mafatin al-ukhra. Hijab sio mujarradi tu mwanamke ameamua kwenda kuweka kijitambaa kwenye kichwa chake ili aweze kuziba tu nywele zake, wakati fitna zilizobakia za sehemu za mwili zote zinaonekana. Kama leo watoto wa kike hijabu wanazozivaa, mtu unamkuta kaweka kijitambaa tu kwenye kichwa chake, kisha anatembea hata habari hana, sehemu za fitna zote zinaonekana, kifua chake, makalio yake, mwili, shepu yake, kila kitu kinaonekana. Na ukimuuliza anakuambia nimevaa hijabu. Hijabu si kuvaa kitambaa na kufunika nywele na kichwa chako ikawa sehemu nyingine zinaonekana. Bilibasin dayiqin, kwa sababu umevaa mavazi ambayo yaliyobana, au qasirin au shafafin, au kwenda kuvaa mavazi ambayo ni mafupi au ni mepesi, yanaonyesha mwili na sifa ya yule mwanamke. Hiyo siyo hijabu, hakuna kitu kama hicho. Na hizi ndizo hijabu ambazo leo zimejaa katika majumba yetu. Mwanamke kavaa hijabu, lakini ukimwangalia kifua kiko nje. Kavaa hijabu, ukiangalia sehemu ya nyuma kila kitu wakiona 50 50 100, kisha anadai amevaa hijabu. Mwanamke amevaa vazi ambalo linaonyesha shepu ya mwili wake, kama ni figa 8, ni figa 9, ni figa 6, unaona wazi huyu mwanamke yuko na sifa fulani. Hadha laysa bihijab, hiyo siyo hijabu, ikhwata al-iman, bal huwa ghita'un sabighun, bali hijab inatakiwa kiwe ni kitambaa chenye nafasi wasi'un, ambacho ni kikubwa, fadfadun, kitambaa ambacho kwamba kina nafasi ya kutosha, yashmalu albadana kulla, kimekwenda kutoshea mwili mzima. Maana yake ukiangalia hii sifa ya hijab inatoka kichwani mpaka inavuka makalio mpaka chini, yani kitambaa kinene kipana chenye nafasi ambacho hakionyeshi shepu ya mwili wake. Hii ndiyo hijab. Wama yafaluhu kathirun min an-niswati al-yawma, ama kile wanachokifanya kwa wingi leo katika hawa wanawake ambao tupo nao katika zama zetu, min irtidai ma yusamma bilhijabi al-asriyi, katika kuvaa hijab ambayo wanaiita ni hijabu ya kisasa. Falaisa hijaban maqbulan, hiyo siyo hijabu inayokubalika amama Allah. Mke wako kabla hajatoka nyumbani, undhur ilaiha, muangalie ni hijabu ya aina gani aliyoivaa. Binti yako kabla hajatoka nyumbani, muangalie ni hijabu ya aina gani ambayo ameivaa. Je, ni hijabu ya kisheria au hijabu ambayo hata wewe mume kwa kumuacha mke wako na binti yako kulivaa vazi la hijabu ambalo haliendi kisheria, fahamu ya kwamba anakutia kwenye madhambi na wewe ni masulu amama Allah. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama juu ya hijabu ambayo anayoivaa binti yako ama mke wako. Bal huwa fil haqiqati tabarrujun, bali hii hijabu ya kisasa watu wanayoivaa sio hijabu ya kisheria, bali ni kutoka bila ya kujistiri, bila ya kujihifadhi mwanamke kama yule. Tadhunnu bihi allati yalbasnahu, lakini wanadhani wale wanawake wenye kuvaa hijabu za aina hiyo, annahunna masturatun kasiyatun, kwamba wanajiona wamejistiri, wamejihifadhi na wamevaa mavazi, lakini kinyume chake hawajafanya chochote cha kisheria. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, Sinfani min ahli an-nar, watu aina mbili hawa ni watu wa motoni. Lam arahuma, sijapata kuwaona watu wa aina mbili hiyo. Ina maana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kuwaona wanawake wa aina hiyo. Wa dhakara minhu, na akataja kwenye hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun. Sikiliza hizo sifa mbaya. Mtume anasema wa nisaun kasiyatun, ni wanawake kwa muonekano wanaonekana wamevaa nguo, ariyatun, lakini wapo uchi wanawake kama hao, mumilatun mailatun, wamepotea na wanawapoteza wenzao kuwaingiza katika ushetani na ujinga huo. Maulama wakatafsiri wakasema, nisaun kasiyatun ariyatun, wanawake waliovaa lakini wapo uchi, ni wale wanawake ambao wanavaa nguo za kubana ambazo zinaonyesha shepu ya mili yao. Ni wale wanawake ambao wanavaa mavazi yenye kuonyesha mili yao. Ni wale wanawake ambao wanavaa nguo fupi ambazo zinaonyesha sehemu ya fitna ya mili yao. Ndiyo kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wapo uchi. Swali mimi na wewe, je, wanawake hawa hatunao kwenye majumba yetu? Tuangalie mavazi wanayovaa mabinti zetu, tuangalie mavazi wanayovaa wake zetu, mama zetu na dada zetu. Leo ni mavazi ya mitihani, sio mavazi ya kisheria. Na mtu anaogopa kumweleza mke wake kwa sababu hataki kumkasirisha mke wake kwamba mke wangu, ili vazi ulilovaa sio la kisheria. Anta mas'ulu amama Allah. Kisha wamepotea wanawake hao na wanapoteza wengine. Wako baadhi ya wanawake ambao ni mashetani wa kibinadamu, wanapomuona binti amevaa vazi la kisheria, mashaallah, hijabu yake iko sawa kabisa. Wallahi, wanawake hawa wanakuwa miongoni mwa msaada wa shayatin, wanamfanyia dawa ambayo kwamba ni ya upotevu. Hivi wewe majilbabu unayovaa, hao wanaume wanaotaka kukuoa watakuonaje mpaka waje wakuoe? Wanamshawishi mpaka binti yule na yeye anaona kumbe haina mpango hijabu hii, anakwenda kuiacha moja kwa moja. Wajua Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Waman daa ila dalalati, na yule ambaye atamlingania mtu, atamvuta mtu, atamshawishi mtu kuingia katika upotevu, katika ujinga, kana alaihi min alithmi, juu yake huyo anaofanya ujinga huo atakuwa na madhambi mithlu athami man ittabaahu, mfano wa madhambi ya yule anayemlingania anapomfuata. La yankusu dhalika min athamihim shay'a, haipunguzi chochote kutokamana na madhambi yao kitu. Yani umemwona mtoto wa Kiislamu, huwa ala millati lislami wa hiya ala millati lislam, mtoto wa Kiislamu yupo katika mfumo wa Kiislamu, amesimama na ibada ya Allah, anatii sheria. We ukaanza kumshawishi, ukaanza kumpa mawaidha ya kipumbavu, akaingia kwenye uraibu, akaingia kwenye mambo ya kipumbavu. Wewe fahamu unachokifanya, una shea ya madhambi mfano wa yule unayemshawishi, na madhambi yenu hakuna yoyote ambaye atapunguza ya mwenzake. Kila mmoja atapata usawa kwa usawa, pasu kwa pasu. Na hiyo ni hadithu sahihi, Muslim ndo kaipokea kwa nambari 2674.
Tunarudi kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mumilatun mailatun, wanawake ambao tayari wamekwisha potea na wanapoteza wenzao. Sifa yao ni ipi nyingine? Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmailati, vichwa vyao wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Nini maana yake ya Rasulullah? Maana yake ni wale wanawake ambao wanaoweka nywele kwa wingi kwenye vichwa vyao mpaka hijabu zinashindwa kukaa kwenye vichwa vyao. Wengine wanakwenda kuchukua hasa nywele za kuwazima, nywele za kununua. Mtu anakwenda kufunga rasta katika kichwa chake. Na wajua Mtume anazungumza nini kuhusiana na rasta, ewe mwanamke? Mtume sallallahu alayhi wasallam hili jambo kalipiga vita, akasema laana Allahu alwasilata walmustawsilata, Allah amemlaani na kumtoa kwenye rehma na huruma yake mwanamke yule ambaye atakuwa tayari kumuunganisha mwenzake nywele na yule aliyekaa ikawa anaunganishwa nywele na mwenzake, wote wana laana ya Allah. Je, katika majumba yetu hatuna watoto wa kike ambao wanaunganisha nywele? Sasa usije ukaniuliza baada ya hapa, je, ustadhi, wigi mke wangu anafaa kuvaa? Haramun, pia ni haramu. Unaingia kwenye kuunganisha nywele, watafuta nini? Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile lililokuwa zuri. Watafuta nywele za bandia za kazi gani? Yaani katika viumbe ambao hawana shukurani wanawake. Allah kawapa ngozi nzuri, wanaona haifai, anakwenda kununua vipodozi, anaichubua ile ngozi, rangi aliopewa nzuri na Allah haitaki, anakwenda kutafuta ngozi yake anayoitaka yeye. Allah kampa Sheikh nyusi hizi nzuri, anamwambia Allah sizitaki mimi, anakwenda kuzinyoa zote, alafu anapaka wanja ule mwembamba mwanamke. Subhanallah, subhanallah, huyo ndio mwanamke Sheikh. Mwanamke huyo huyo amepewa kope hizi nzuri ndogo ndogo, Allah kampimia katika kumpa, anamwambia Allah hizi mfupi, anakwenda kununua, anaziongeza, anakuwa kama shetani. Haya, mwanamke aridhika kweli? Bali imefikia kiwango leo mpaka mwanamke kapigwa pasi huku nyuma, yani makalio sio makubwa, anakwenda kuyaongeza makalio Sheikh, ili akionekana atembea 50 50 100, ndiyo furaha yake. Yani anamwambia Allah, wewe umekosea kuniumba mimi, nilitaka niwe hivi. Wapo hawapo? Kwani wewe kila unayemuona atembea mtoto wa kike ana mzigo amebeba mlima wa Kilimanjaro ni wake, umeongeza mwingine. Na wengine Allah anawapiga kichapo wakiwa bado wako ulimwenguni, anakwenda anachoma misindano, moja linakuwa kama mlima wa Kilimanjaro, moja linakuwa kama kichuguu, akionekana hajulikani aenda ama arudi. Ruusuhunna ka asnimatil bukhti, vichwa vyao wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala, almaila. Kisha Allah akasema, afwani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yadkhulna aljannata, hawaingii peponi wanawake hao. Sasa swala la kwamba mwanamke haingii peponi wanalichukulia vipi hao wake zetu na mabinti zetu? Wanaona rahisi kabisa jambo la hijab. Usipovaa hijabu iliyokuwa sahihi ya kisheria, Mtume anasema, sio Ustadhi Isa, Mtume, la yadkhulna aljannata, hao wanawake hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hawaipati hata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na hakika ya harufu hiyo ya pepo, la yujadu min masirati kadha wa kadha, inapatikana katika masafa fulani na masafa fulani. Hadithi hii ni sahihi.
Kaipokea Imamu Muslim biikhtilafin yasiri, kwa tofauti ndogo, utaipata kwake kwa nambari 2128. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3799.